Mivimbo tu wewe uone.
Anajua kwamba mkulungu.
Moja.
Yaani huyo mama yako mzazi akiniona mie Mkojani anajua kabisa huyu ni kaka.
Au sio?
Sijui unaelewa cheo changu.
Au sio? Vipi mazingira?
Umetoka hapa. Bana, hapa pazuri kweli hapa. Mimi napenda sehemu kama hizi ambazo zina utulivu, hazina gozigozi nini, hakuna kelele.
Hakuna maepe.
Yani yale mahepe mahepe, sijui huyu kafanya vurugu gani. Hiyo ndo sipendagi.
Huyu kapika nini?
Mimi hiyo sipendi. Huyu unamkuta kapika tembere, huyu kapika mchicha, huyu kapika spinachi, huyu kapika kisamvu, nyumba za Manzese, Buguruni, Tandale, Mbagala, Kirungure. Unakuja kujikuta kai inatokea harufu ya pilau, kumbe kila mtu kapika mboga yake. Hiyo sitakagi mimi.
Au sio?
Mimi nataka utulivu kama hivi.
Hakuna kucheka na mukuda. Sawa, sikia. Ankali bwana, wewe ni ankali wangu, afu wewe ni mgeni. Au sio? Mimi najua ni mapepe.
Sasa.
Ni mapepe? Wewe ni mapepe. Sasa mimi sitaki huo mapepe yako yaishi kwa sababu hapo kwenyewe mazingira ya watu, si tunalipa kodi, mazingira yote yanaenda sawa, alafu itikeli hakuna mshamba wote ambaye anaandafia. Hakuna mshamba anaisumbua huko. Umesoma. Kwa dakika za mwisho, we tulia. Tula. Ukisema tula unatula.
Machuli.
Kwa hiyo angalia mazingira, yule ankali wako Baruti nini, mazingira yote muishi sawa. Kusiletee tofauti.
Sasa. Hai.
Ila kula kila mtu, yani hapa ni story afu tunalala afu maisha mengine afanya nini? Yanaendelea. Hakuna masuala ya kusema umtegemee mtu sijui wewe mazingira fulani ya kula. Kwa kama mimi nikienda zangu road nikirudi najua kabisa ankali wangu anataka kula, maisha mengine nitikie.
Kula mimi zingatie bwana, msiniletee habari zenu za unyapara hizo. Lazima ujue kwamba ankali kaja, anatakiwa ale wali na nyama, wali samaki, mchemsho mchemsho, vile vitu murwa murwa. So unakuja kuniambia oh, sijui hapa au usiniambia habari hizo.
Wewe usinionyeshe kidao, nakwambia kati umekuja kwangu wewe mshamba.
Wewe dogo, usiniambia habari hizo, mimi ni mjomba wako, baba moja na mama yako, wewe ni mtoto wa dadangu tu.
Bali
Yaani dada au mamako, mimi namuita dada.
au sio?
Alafu mamako mwenyewe akiniona anatulia.
Kuhusu kula, mazingira yako yote niachie mimi. Kama nikienda road nikajua kabisa huyu ankali wangu yuko maskani, mimi najua narudi na nini.
Baridi hiyo.
Sawa. Umeelewa? Baruti ule ankali wako ishi naye vizuri. Ule ankali wako au sio?
Yaani huyo Baruti wote watoto wa dada yangu, wewe na Baruti baba moja mama moja, wote watoto wa dada.
Ishi nao.
Baruti mwenyewe anaambia kitu chochote.
Ah, yule si ankali wako.
Sasa mimi amnaambia kitu, nimeingia mwenye Digala, Kingunge Ngombari Mwiru. Baridi.
Tulia na dogo bwana.
Haina noma.
Mdogo wako ule mjomba wako naye unatulia naye ankali wako, mnapiga story, maisha mengine.
Sasa niko na watoto wa dada yangu wote wawili. Mbona mtaenjoy maisha?
Au sio? Basi poa, mimi ngoja nikuache.
Baridi. Haina noma.
Itikeli, sheria na adabu.
Itikeli sheria Kwa mtanamu.
Kwata. Ankali.
Ankali!
Unavimba ankali.
Ankali unavimba.
Kale kanzi kadogo kalisema kama unajua mbele si tunajua. Oa, enjoy alafu sio maisha yanaendelea.
Oya sikia.
Oa.
Bwana Ankali, wewe ukiujua ule si tunaujua huu. Huu hapa.
Au sio? Kale kanzi kadogo kalisema kama unajua mbele si tunajua nyuma. Enjoy maisha.
Baridi.
Itikeli, sheria, kuata.
Sheria.
Hakuna kucheka na mukuda.
Baridi. Haina noma.
Anakubali ankali. Oa, tulia ankali.
Baridi.
Hizo baridi ankali.
Tunajua vyote Kikomtawa. Dar es Salaam la bwana.